Asante uliyetu chini ya jua ni sawa na rehema zako kumwacha mtu hai, bado ni rehema zako. Asante kwa ufahamu wako ulio mkuu sana juu ya maisha yetu. Fikira zako Bwana ni tofauti sana Baba. Hosana, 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 Hosana. Haleluya Mungu wetu. Asante Mungu wetu. Asante uliyetuumba. Asante uliyetufanya hivi. Tunakushukuru sana. Hosana. Tumeliona pendo lako, tumeliona pendo lako juu ya maisha yetu. Hosana, Hosana. Hivi tulivyo ni kwa mkono wako tu. Hosana, Hosana. Hoi. Chini ya jua ni sawa na rehema zako kumwacha mtu hai, bado ni rehema zako. Asante kwa ufahamu wako ulio mkuu sana juu ya maisha yetu. Fikira zako Bwana ni tofauti sana Baba. Hosana, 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 Hosana. Haleluya Mungu wetu. Asante Mungu wetu. Asante uliyetuumba. Asante uliyetufanya hivi. Tunakushukuru sana. Hosana. Tumeliona pendo lako, tumeliona pendo lako juu ya maisha yetu. Hosana, Hosana. Hivi tulivyo ni kwa mkono wako tu. Hosana, Hosana. Hoi, haleluya, haleluya. Haleluya. Asante mfalme wa wafalme. Oi, inuliwa sana mfalme. Hosana Baba. Hosana, Hosana. Yesu. Haleluya.
Hosana. Jamani, sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu mzee wetu anatupanga na anatuhimiza sana tufanye kazi.
Ameni. Amen.
Kwa sababu watu wengi wameshindwa.
Umepanda sana mkono.
Pole. Mkono.
Siashone huo urefu huo.
Mkono huo huo.
Mimi napima upana hapa. Napima upana hapa kwenye.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa sababu mzee wetu anatuhimiza kuhusu kufanya kazi.
Amen.
Hakuna kula bure.
Ndio.
Na ndio maana ukuta utakuja binti mlembo mlembo hapa hapo wote ni mabinti hapa.
Dada yenu ana shughuli yake, anasema eti mtu na danga unaungwa 100,000, 200,000.
Huyu hapa.
Kuna binti alikuwa anamcheka pale, anamwambia unaungwa shilingi ngapi? 300,000. Nikuwepo mama.
Unaongwa hela ya kutosha. Lakini sasa hivi unaweza kujitegemea kwa sababu ya mafundisho ya mtu wa Mungu.
Amen.
Sisi hatuna mengi ya kushukuru sana kwa Mungu, ila tunamshukuru Mungu sana kupitia mtumishi wa Mungu kwa sababu Kwa siku chache alizomwachia aishi duniani.
Ndio.
Ikiwa ni mimi siku chache, ikiwa ni yeye siku chache, basi tunamshukuru Mungu sana kwa sababu katuacha tuwe hivi ili tusaidie watu wawili watatu waishi vizuri duniani.
Amen. Ndiyo mama.
Basi leo tumeona tupime vipimo kwa kucheza hapa.
Ndio, kwa kweli sio dhambi.
Ndio. Huku tukiwa tunamshukuru Mungu sana.
Tukiwa na fundi wetu hapa.
Kabisa. Yeah.
Kwa kweli.
Bado.
Nimalizia hapa mashamba
Nini? Tumbo. Tumbo liko
mashaka
tumbo hapa dada. Kati iko hapa.
Yaani ndio kazi ya kumpima fundi.
Hii hapa. Hii hapa.
Ndio hicho mama.
33.
Hapataki shida kunipima mimi dada, si anajua.
Hatuna Mungu mwingine kama wewe. Haleluya. Mawazo yako si kama ya mwanadamu, vile anavyowaza mwanadamu sio vile unavyowaza wewe. Mawazo yako yanasimama na mtu yeyote anayesimama kwa haki, mawazo yako yanasimama na mtu mwenye kusudi. Ndio maana tunasema unaweza.
Nenda ukatuwakilishe vizuri kwenye ndoa yako. Nenda ukatuonyeshe vizuri kwenye ndoa yako. Nenda ukatuseme vizuri kwenye ndoa yako. Ndoa yako isiwe sababu ya sisi kutukanwa. Ndoa yako isiwe sababu ya sisi kudharaulika.
Hiyo ndiyo dua ya wazazi ama walezi wa aina yoyote. Hiyo ndiyo dua ya kanisa lolote la kweli la Mungu. Hiyo ndiyo dua ya ufalume wa Mungu. Wanapokulea wanategemea mbele ukawawakilishe. Wanapokusaidia wanategemea mbele ukawatangaze vizuri. Wazazi walezi wako wanasema walilenga kukulea kwenye maadili mema, lakini hata kama hawakufikia lengo, wewe nenda kaonyeshe picha nzuri. Mchungaji na kanisa wanasema nia yao ilikuwa kukulea kwenye maadili mema, hata kama wakufikia lengo, wewe nenda kaonyeshe picha nzuri. Mungu na ufalume wake anategemea sifa njema. Ndoa yako isiwe sababu ya ufalume wa Mungu kutukanwa. Ndoa yako isiwe sababu ya kanisa la Mungu kutukanwa. Ndoa yako isiwe sababu ya walezi wako, wazazi wako kutukanwa.
Nenda ukatuwakilishe
Ye kijana,
kwenye ndoa yako.
wewe binti,
Nenda ukatuonyeshe
vizuri,
kwenye ndoa yako.
we mtoto wetu,
Nenda ukatuseme
oh,
kwenye ndoa yako.
ndoa yako
Ndoa yako isiwe sababu Sisi kudharaulika.
Uwe makini na wanaosema tumekutangulia. Mbinu nyingi za kuvaa kanga moja hazijawasaidia hao wanaokushauri. Mbinu nyingi watakazokushauri ndizo zilizopelekea wengi kuwa na migogoro. Mshauri wa kweli iwe ni maombi na ibada. Mshauri wako wa pekee iwe ni maombi na neno la Mungu. Epuka kwenda vijiweni au kupafanya nyumbani kwako kuwa mahali pa kijiwe. Rafiki yako iwe ni kazi, ukimaliza kazi nenda mahali pa maombi. Hata huko unakoabudu, vikundi vyote vyenye tabia chafu achana navyo. Kila rafiki utakaye kuwa naye mpime kwa maombi na kazi.
Sio kwa umbea.
Nenda kwa uwezo wa Mungu, nenda kwa msaada wa Yesu, nenda kwa mkono wa Mungu, nenda kwa msaada wa Yesu katika ndoa yako.
Nenda kwa uwezo wa Mungu,
We nenda,
nenda kwa msaada wa Yesu, nenda kwa mkono wa Mungu, nenda kwa msaada wa
ewe kijana, wewe binti, daima tanguliza maombi,
nenda kwa uwezo wa Mungu,
rafiki yako awe kazi, daima mtangulize Mungu maishani mwako.
nenda kwa msaada wa Yesu, nenda kwa mkono wa Mungu, nenda kwa msaada wa Yesu.
Mwishowe nimalizie tena na migogoro itokanayo na ndugu. Mwishowe nimalizie na mivurugano itokanayo na ndugu. Huruma ama upendo wa kulea ndugu, usivuruge ndoa yenu. Kusaidia ndugu wa upande wa mume au mke, mkubaliane, vinginevyo wasaidieni wakiwa mbali, huku mukijikusanya. Sio kwamba musisaidie ndugu wa upande wowote, ila mujipange kwanza. Ndugu mutakaoishi nao ni wale mliopangana kwa muda mrefu na kwa utulivu, lakini hawa wakuja kwa kuvamia wana kawaida ya kuleta mizozo kwenye ndoa. Najua maneno haya yanaonyesha yanakiuka mila na desturi. Najua maneno haya yanaonekana ni kama yanapandikiza chuki kwa ndugu, lakini ndugu zangu, tujifunze kujitegemea. Waswahili wanasema tusifuge mbwa kwa kutegemea mavi ya walevi. Usifurahie wengine kuoana ili we upate msaada wa chakula au mali. Hata wao wana mengi, hata kama wanakupa wanajikaza tu, na wengi wao hasira zao zinakwenda kuishia kutoroka ama kuleta mizozo ndani. Mashangazi,
Shirikiane kuijenga ndoa na wala sio kuibomoa ndoa.
mawifi, mashemeji,
Tusaidiane kuboresha ndoa na wala sio kuibomoa ndoa.
baba mkwe, mama mkwe, mabinamu na ndugu wote,
Tushirikiane kuijenga ndoa wala sio kuibomoa ndoa.
Kwa kweli shida zetu zisichangie uharibifu kwenye ndoa.
Tusaidiane kuboresha ndoa, na wala sio kuibomoa ndoa.
Wenzangu, uhitaji wetu sivuruge wengine
Tushirikiane kuijenga ndoa, na wala sio kuibomoa ndoa.
kwa kurundikana huko ama kuombaomba misaada bila kujali wenyewe wanaelewanaje, si kwa kulaumu nyinyi au kwamba wanatunza upande mmoja tu.
Tusaidiane kuboresha ndoa, na wala sio kuibomoa ndoa. Tushirikiane kuijenga ndoa, na wala sio kuibomoa ndoa.
Twende tuwape msaada,
Tusaidiane kuboresha ndoa, na wala sio kuibomoa ndoa.
sio kuwalaumu laumu. Litakalo kukela mpaka pa mwisho, usikae nalo muda mrefu moyoni, usubiri kujinyonga au kuchukua hatua mbaya. Tafuta kila njia, ulifunue, uliweke wazi.